Na maji iko pale Mzima Springs, inatoka pale na bomba inapelekwa mpaka kule Mombasa, na wakaji hapa hawana maji. Kulikuwa na Mzima 2 program ambayo ingekuwa imetekelezwa. Jamaa alikuwa anasema ati oh, nimepata hazina hakuna pesa, hazina hakuna pesa. Sasa mwaka moja na nusu hakuna pesa. Pesa itapatikana lini? Kila siku wanaongeza ushuru, wanarogota pesa kila siku mabilioni, inaenda wapi? Hiyo Mzima tu ingekuwa imetengenezwa sasa, ingekuwa inafanya kazi. Alafu kuna mabarabara hapa ambazo zilikuwa zimepangwa. Mimi mwenyewe nilikuja na Uhuru, mnakumbuka kabla Uhuru hajatoka kuzindua ile barabara ambayo inaitwa Bura, Mganga, Wundanyi, Mbale, Mto wa Mwagodi, sio? Si tulizindua pande ile. Sasa watu walikuwa wanataka mimi niende kule niangalie vile kazi imekwama, niende niangalie sijui matrakta zimebaki pale. Ikufanya kazi gani hiyo? Kazi bure sana. Mimi mwenyewe nimekuwa waziri wa barabara na ujenzi. Na hiyo barabara ambayo mnaona hiyo, mimi ndio nilipanga wakati nilikuwa waziri. Wakati nilipanga hiyo, najua hii Voi ilikuwa inakwisha Mwatate tu. Ilikuwa Voi Mwatate Wundanyi. Maana kule ndio DC alikuwa anaishi. Mimi ndio nilitoa pale Mwatate kapeleka mpaka kule ni Taveta mpaka mpakani huko. Si mimi ndio nilifanya. Hamnikuona mimi nikiwa waziri mkuu nikipanda katika tinga tinga pale. Haingetengenezwa kama mimi nisingesimamia. Na vile vile juzi mliona walikuwa wanafanya kazi kwa hii reli. Walikuwa wanafanya kazi kwa hii reli. Hiyo ndio mimi ndio niliambia Uhuru, hii reli ya zamani tufufushe. Maana yake hii SGR unajenga naenda pande ile, lakini tuko na reli ambayo ilijengwa hapa na Mwingereza MGR ambayo imelala kama magofu. Tufufushe. Kwanza tukaenda tukafufua barabara ya nini, bandari ya Kisumu tukafufua. Sasa ikawa ndio reli kutoka Kisumu Nakuru mpaka Kisumu tukafufua, ikatengenezwa, ikaunganishwa na hii SGR pale Naivasha. Sasa mizigo inatoka Mombasa mpaka Naivasha, inachukua ile mpaka Kisumu, inaenda na meli mpaka kule Uganda na mpaka kule Tanzania. Sasa nikasema kuna zingine iko hii ya Voi Taveta mpaka Moshi inaingia Arusha. Kuna hii ingine ambayo inatoka Nairobi mpaka kule Nanyuki. Kuna ingine inatoka kule Gilgil mpaka kule Ol Kalou. Ingine inatoka pale nini Konza mpaka Magadi. Ingine inatoka kule Eldoret mpaka Kitale. Hizo ni reli zilijengwa na Mwingereza, zilikuwa zinalala tu. Nikamwambia Uhuru tuzitengeneze zote. Na zimezitengenezwa sasa, zingekuwa nafanya kazi. Lakini serikali inalala. Hata kama Uhuru angeendelea mbele, ingekuwa sasa inaendelea. Hao wanasema hakuna pasi, hakuna pesa. Uhuru alikuwa anatoa pesa wapi? Alikuwa anatoa pesa wapi? Hata hao watu ikibaki miaka 100 zijazo bado kutakuwa hakuna pesa. Yale maneno walikuwa wanasema, walikuwa wanatoa ahadi kwa wananchi ati ho tutasikia, tutasaidia mahasla, tutasaidia mama mboga, tutasaidia jua kali, tutasaidia boda boda. Hiyo yote ilikuwa ni takataka, kama kunyamba kwa punda. Sisi tuko na mpango kamili kama ODM ambaye tunatekeleza. Ni sababu tunataka wananchi waingie ndani ya ODM. ODM ndio ngao, ngao ndio uta, ndio mshale, ndio mkuki ya kushika hatamu ya utawala. Tunataka vijana waingie ndani ya chama, wakina mama, Vijana ndio wanakuwa nguzo ya chama. The youth are the vanguard of the party. Lakini wamama ndio maua ya chama. Wamama.